Bwana, jana mechi ya Azam na Simba iliisha kwa Simba kushinda magoli 3-0. Ilikuwa ni mechi nzuri nzuri sana, japo haikuonyesha ushindani wa kivo, kitu ambacho kimewaibua watu na kudiscuss kwamba Azam kwa sasa hivi sidhani kama anaweza kawa na dabi. Yaani Azam atolewe kwenye hizi dabi ambazo wanazungumzwa, si dabi ya Mzizima, si Dar es Salaam dabi. Azam bado hajafikia hivyo viwango kwa jinsi ambavyo anaonyesha uchezaji wake uwanjani. So kwa mechi kama umeangalia jana, yani Azam bado anacheza kitoto sana. Yani Azam wana kila kitu, wachezaji wazuri na facilities zote, lakini mechi uwanjani wanavyocheza, yani wanacheza kitoto kitoto sana. Simba jana wameingia kama underdog kwa Azam, na ukiangalia pia kikosi chao wale professional players wote wa Simba hawakuwepo, anzia Chama, Inonga, sijui Baba Kaisal, nenda Saidonti, Bazonkiza na wengi wengi jana hawajacheza, lakini Simba haikuwa shida kwao, wamepata matokeo tena kwa ushindi mkubwa sana, kwa ushindi mkubwa sana, kitu ambacho kimewaibua watu wengi sana na kudiscuss kwamba kwa nini Azam mbele ya Simba anakuwa yani kama ameloa sana. Ukiangalia mechi za Azam na Yanga zinakuwa ni mechi ngumu sana, lakini huyu huyu Azam akicheza na Simba anafungika kirahisi sana sana sana. So wengi wamehoji hilo, lakini pia wakaenda mbali wakasema huenda labda Simba tatizo lilikuwa ni kocha Benchika, mpaka ameondoka, lakini amekuja MGUNDA Pep Guardiola mnene. Inaonyesha timu inaenda vizuri, na nachofurahi au kinachofurahisha zaidi ni kwamba bwana kocha MGUNDA anawaamini vijana, amewapa nafasi na kazi wanafanya. Ukiangalia kwa viwango ambavyo vilikuwa vinaonekana jana, huwezi kuamini kwamba ndo wachezaji ambao walikuwa wachezi kwa kocha aliyepita. Mzungumzie Karabaka, mzungumzie huyu kijana nani, huyu kijana Duchu, nenda moja kwa moja akamzungumzie huyu kijana alikuwa anacheza wing back, wamecheza vizuri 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 sana, akina Chasambi, wote wamecheza vizuri sana, yani kama timu imeunganika. So wengi wamefika mbali na kuona kwamba Simba basi fikia hatua hii timu wamwachie MGUNDA, kwa sababu MGUNDA ndo yule yule ambaye akikuta timu ikiwa mbovu, lakini anaitengeneza timu inakuwa bora bora sana na inakuwa tishio. So ni ya heri Simba wakaachana na makocha wa nje kwa kipindi fulani hivi, hii timu wangemwachia MGUNDA na Selemani Matola waiendeshe, waone watafikia wapi. Lakini tatizo ni kwamba yani hizi timu za Tanzania, hizi timu kubwa hizi zina matatizo yao au zina changamoto yao. Yani kwa mfano hapa sasa hivi wao watakuwa wanawaza kumtafuta kocha wa nje ambaye wanamlipa hela kubwa sana, na anakuja hapa anakuja kufeli, na kimkataba inakuwa inawagharimu kwanza kuripea mkataba wake. Lakini kwa kocha wa ndani, kwa mfano kama MGUNDA hapo nakuta anahitaji tu milioni 20 tu, milioni 20, yani robo tatu ya pesa ambayo unamlipa kocha wa nje ambaye anakuta yani yeye ana mahitaji yake ni makubwa sana makubwa sana, mara umlipie vibali vya kuishi nchini, umlipie nyumba, sijui nini. Lakini kwa mfano kocha mzawa kama MGUNDA, yani yeye kibali cha kuishi nchini cha nini wakati yupo nchini na ubora anaonyesha na hela unayomlipa ni chache, ni ndogo sana. Unakuta kocha wa nje unamlipa milioni 90 na uko milioni 80, unaona kocha mkuu. Lakini kocha wa ndani unamlipa hela nzuri tu, unakuta unamlipa hela tu milioni 30, milioni 20, lakini anakufanyia vitu ambavyo vinaleta matumaini au positive results. So why can't we trust them? Kwa nini tusiwaamini tu kwamba basi tukaenda na makocha wa kizawa tukaachana na makocha wa nje? Mbona timu nyingi zimewaamini? Unaona kama Mamelodi Sundowns, Mokwena, mbona yule Rulani Mokwena, mbona ni mzawa la ameaminiwa na anafanya vizuri na timu inaenda vizuri. Kwa nini sisi tunashindwa kuamini wakocha wazawa? Ni swali ambalo wengi linajaribu kutufanya tufikirie sana. Linatufanya tufikirie sana. Kwa nahisi ufikie muda sasa bwana, makocha wa kizaa waaminiwe na wapewe heshima yao. Mi bwana nampongeza sana MGUNDA, nampongeza sana kwa sababu ameikuta timu ipo kwenye nafasi mbaya, na toka amechukua timu amepata draw moja tu ambayo alipata na Namungo, lakini mechi zingine hizi ameshinda zote mpaka sasa hivi, na ni kitu ambacho kinaleta matumaini kwa mashabiki pia. Ni kitu kinaleta matumaini kwa mashabiki kwa sababu walikuwa wameshapoteza imani kabisa na timu yao, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinaenda buruda.